Vipi Sada, mbona mbio mbio? Kuna tatizo?
Muki kashafika nyumbani kwake na Masailo naye nimemwona pale, wote wapo pale na nimeona wanajadili, wapo kama kwenye kikao, sijui wanajadili kitu gani.
Sada, una uhakika na unachokisema?
Na uhakika yule kijana Masailo nimemwona pale.
Sikiliza Sada, naomba fanya haraka tena sasa hivi, sitaki kukaa hapa. Wai ukawahi kumloga huyo kijana. Sada, nenda katumie uchawi wa Sokava ambao uchawi ule una nguvu kuliko chawi zote, na katika wote uchawi huo nimekupa wewe tu. Sasa tumia huo ili uweze kumaliza jambo kwa haraka,
Nimekaa naisubiria siku ya ndoa ya Hijra.
Oya bro, unaenda wapi sasa?
Wewe sister vipi wewe? Achana mimi, acha niondoke zangu bwana. Mimi na majanga hapa nilipo, usitaki kunivuruga ujue.
Afu bro, usiletee hizo pigo, mimi sio sister ujue. Sasa njoo tukae tuongee, sasa unaondokaje sasa? Mimi nina matatizo makubwa bro. Mimi sio kuwa hivi, mimi ni mwanaume kama wewe bro.
Dada bwana. Kwa hiyo wewe sio sister yani. Kwa hiyo unavyojiona hapo wewe mwanaume. Sikia nikwambie ndugu yangu. Tusichezeane michezo ya kipumbavu. Mimi si mind, sitaki ujinga. Mimi mwenye nyumba hayupo na mimi nataka niondoke zangu, sitaki shari na mtu, sitaki matatizo. Nina matatizo yangu ndugu yangu. Usinizuie, niache niondoke zangu.
Blaza, mimi nesi tulikuwa tumekaa pale. Nilivyotoka hapa nimeenda kule nimekutana na majanga.
ili liwe fundisho kwako wewe na wazembe wengine wenye tabia kama za kwako wewe.
Ha?
Haya ndio nikuta mimi ndugu yangu. Usiondoke. Njoo tukae ili tujue tunaweka vipi sawa.
Da, huo kweli mtihani sasa. Basi sawa. Hem, njoo tuongee.
Kinachotakiwa wale kwenda kuwachanganya ili sisi tufanikiwe kile tunachokihitaji. Kwa hiyo katumie hiyo Sokava ili majambo yaende kwa haraka. Umenielewa?
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Haya, nenda. Sokava kavagile, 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 sokava kavagile.
Itatimia, ndoa itatimia, itatimia, ndoa ya Hijra.
Oya kaka, hii sasa ishakuwa shida. Kama wao wameamua kunifanya hivi, sasa mimi naamua kurudisha mabomu. Haiwezekani mimi wakanifanya hivi. Mimi kuna sehemu nataka nikupeleke.
Kwa hiyo unataka kunipeleka wapi sasa?
Nataka nikupeleke sehemu ambayo kuna siri baina yako wewe na Hijrat na Mwananyika. Nataka nikufumbue macho. Nataka ujitambue wewe ni nani na kwa nini umekuja kwenye hichi kijiji tena.
Kuja tena? Kivipi? Yaani unamaanisha kwamba nilishawahi kujaga kabla huko?
Masailo, wewe ulikuja hapa wakati mdogo sana. Mimi sitaki kuongea mengi.
Twende huko ndo tutaenda kujua mbivu na mbichi baina yako wewe na Hijrati na Mwananyika. Wao wamenifanya mimi hivi, wamenifanya mimi hivi. Twende huko ndo utajua kila kitu.
Nimekaa naisubiria siku ya ndoa ya Hijra. Nimekaa naisubiria siku ya ndoa ya Hijra.
Masailo, naomba mgairi hiyo safari kwa sababu mnachokifuata huko hamtakitimiza. Lakini pia kwa sasa Subira upo kwenye matatizo na wewe ndiye mtetezi wake. Muki, pole sana. Masailo, Muki amefanywa kitu kibaya sana na mzee wa jadi, na hata huko mnapokwenda kujua ukweli, wenzenu wamewatinga mbele, hamtafanikiwa. Mna siku 3 za kumuokoa Subira na siku 3 za kumtoa Muki katika haya maumbile.
Kwani wewe ni nani?
Unataka kunijua mimi? Mimi ni mshirika na Sarwat. Mimi na Sarwat tunaishi na Mwananyika, mke wako halali, na tupo kwenye ngome ya asiri ya ardhi hii. Fanya nilichokwambia, rudini mlipotoka, mkajipange jinsi ya kumuokoa Subira. Kwa msaada zaidi, sisi tuko pamoja na wewe, hauko peke yako.
Nimekaa naisubiria siku ya ndoa ya Hijra. Nimekaa naisubiria siku ya ndoa ya Hijra.
Sister, hii nini tena? Habari gani zisizoisha hizi? Tumesema tunaenda kujua ukweli, unaenda kuonyesha ukweli ni ujue. Sasa tena huyu tena.
Oya, nishakwambia mimi sio sister ujue.
Sorry bro. Samahani sana. Unajua yani
Ushaanza kunilocha. Hebu tuondoke zetu.
Masailo.
Masailo!
Itatimia, ndoa itatimia, itatimia, ndoa ya Hijra.
Mkuu, kazi ulioniagiza nikaifanye, nilienda kuifanya, lakini nilikutana na changamoto. Yaani wakati namloga tu Masailo, nishaeka kabisa uchawi wangu, akatokea Mwananyika na sijui hata alitokea wapi, akaniharibia kila kitu mpaka nikashindwa kuikamilisha kazi yangu.
Mwananyika? Sada, ulishindwaje huyo Mwananyika kumhukumu na kuwezekana hata kumuua mpaka anakuharibia mipango ninayokutuma mimi?
Ilikuwa ghafla sana mkuu, nisingeweza, maana nilishtukizia tu huyu hapa, na nilikuwa nishatumia nguvu sana kwa kumloga Masailo, kwa hiyo nisingeweza.
Sada, ulishindwa vipi kummaliza Mwananyika mpaka aweze kuvuruga mipango yako ambaye nimekutuma? Na unajua huyu Mwananyika sisi tunamtafuta usiku na mchana, na tunashindwa kujua Mwananyika huyu kwa sasa yupo wapi. Sasa nisikilize Sada, endapo itapotokea popote, iwe usiku ama mchana, utakapokutana na Mwananyika, basi mimi nakuruhusu au nakuamrisha huyo uwa kabisa, kwa sababu huyo ndio atazidi kuvuruga mipango yetu yote tushindwe kuikamilisha.
Samahani sana mkuu, ila kwa wakati mwingine nitaifanya kazi yangu ipasavyo, na kama nilivyokuambia, ni vile tu alitokea ghafla na nguvu nyingi nilikuwa nishatumia, la sivyo ningemmaliza. Lakini nakuahidi kama kwa wakati mwingine nitakapokutana naye nitahakikisha namuua.
Sada, nakuahidi endapo utapofanikisha hili ninalokuambia, basi nitakupa zawadi kubwa. Tena ninahitaji nikupe umalikia katika hichi kijiji endapo utapoweza kulifanikisha hili. Kuna kazi nyingine sio lazima nifanye mimi Sada, wewe peke yako unatosha. Ana kushindaje Mwananyika?
Kazi ndogo kama hiyo hautakiwi kuingia mtu mkubwa kama wewe. Nitaifanya mwenyewe na nitamtafuta huyo Mwananyika mpaka nijue wapi anapokaa, na nikimpata namuua. Na kuhusiana na Masailo usijali, kumloga nitamloga kama ulivyonituma mkuu wangu.
Mimi nataka hivyo. Maliza hii shughuli, mimi kuna mambo mengine ya kufanya. Isiwe Mwananyika kila wakati tunamwaza yeye, tunamfikiria yeye, na hapo alipojificha hakikisha unapajua.
Masailo, pita kulia.
Siku ya ndoa ya Hijra. Nimekaa naisubiria siku ya ndoa ya Hijra.
Nyosha moja kwa moja.
Kata kushoto.
Nimekaa naisubiria
Usiogope, ingia.
siku ya ndoa ya Hijra. Nimekaa naisubiria.
Njoo.